Yes, tupo Dodoma na ni mkutano mkuu wa CCM wa kikao cha kwanza kabisa kimefanyika hapa na unaona comedians wamefika hapa kwa ajili ya kushiriki na Mama Samia. Unamwona TX Dullah, yupo Shafii, namuona Nanga pia wako hapa kwa ajili ya kushiriki na kila ambacho amekifanya Mama Samia. Shafii, uko poa?
Shwari mwa.
Bwana, umefika Dodoma kushiriki kwenye mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa. Una lipi la kuambia vijana wenzako ambao wao wameangalia kwenye TV na wanatamani kujifunza pia kutoka kwenye hili?
Nafikiri pia muda sahihi ukifika na wao pia watafika, kwa sababu si wenyewe pia ilikuwa ni ndoto kufika kwenye ukumbi kama huu, kwenye mkutano kama huu, lakini pia tumeweza kukutana na viongozi ambao wanatupenda. Nimekutana mpaka na Mheshimiwa Makonda kanikumbatia pale, tumezungumza. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa na nimejifunza vitu vingi kuhusiana na mkutano kama huu. Mheshimiwa Rais alikuwa hapa, waheshimiwa viongozi walikuwa hapa. Kwa hiyo ni vingi nimejifunza kupitia hii ya leo. Yeah.
Niliwahi kusikia stori zako kwenye maandiko yako ya mitandaoni kwamba unatamani siku moja ugombea hata udiwani kwenye sehemu ambako unaishi kule. Vipi plani hiyo siku moja, Shafii?
Kwani umesahau mimi diwani wa Makongo?
Acha bana.
Aya. Ulize Nanga.
Nanga kweli?
Diwani wa Makongo.
Diwani wa Makongo mzee wangu. Diwani wa Makongo.
Hebu mwambie sasa wananchi wa Makongo kila ambacho umekitoa hapa, unawaambia nini?
Nataka niwaambie watu wangu wa Makongo, kwanza nimetoka kuwapambania. Nimetoka kuwapambania hapa na nimeshapata vibali maalum kwamba sasa kuhakikisha kila kitu Makongo kinaenda kuwa sawa. Issue ya umeme Makongo sasa hivi utaisikia. Utaisikia tena.
Au sio?
Yeah.
Bwana safi. Nanga, mambo vipi?
Kama kawa.
Tumefurahi kabisa leo kushiriki na mama hapa kwenye mkutano mkuu wa maalum wa CCM Taifa. Lipi la kuambia vijana wenzako sasa baada ya wewe kutoka huko ndani?
Mimi ninachowaambia vijana wenzangu kwamba sisi tumetimiza ndoto kuja kwenye kamati kuu, kuja kushiriki uchaguzi wa kamati kuu, kuja kuwaona wajumbe jinsi wanavyofanya na mimi kuwa sehemu ya mkutano mkuu. Hicho tu.
Sawa. Siku moja Nanga tutakuona na wewe ukishiriki ukiwa kama mjumbe sasa rasmi.
Uongozi ni kipawa. Na sio unaamua tu kuwa kiongozi, Mungu anakuchagua wewe uwe kiongozi wa kuwaongoza watu wake. Kwa hiyo uwezo ukajichagulia chagulia, kama nitapewa kalama hiyo mimi nani nikatae? Nikipewa fursa ya kuwa kiongozi nitasimama kuwaongoza wenzangu.
Mashabiki zako huwa wanasema Nanga ana maadili ya kuwa kiongozi. Yaani ukimwangalia Nanga ni kama mbunge fulani hivi. Comment kama hizi Nanga ukizisikiaga wewe wago unajisikiaje?
Wasinipotoshe, wasinipotoshe. Yaani muonekano wasinipotoshe kabisa. Mimi kuongoza familia tu inanishinda. Unaona? Lakini kama itatokea nitaambiwa kabisa sasa wewe unatakiwa uwaongoze watu wa Buza, na waongoza. Na waongoza.
Bwana safi Nanga, shukrani sana.
Asante sana.
TX kakimbia. TX.